Wa? Na huyu jamaa bado hajafika. Black Jeans, mimi nakuanga mtu busy. Sako wapi? Namletea watoi na yeye tu amekaa. Ufala sitakangi mimi. Sako wapi? Masaa imeenda. Ni watoi. Msijali. Na wabaia matamtam. Si mnanijua? Na wabaia mpaka manguo mpya. Huyu jamaa ndo amenieka. Na kuna mahali nafaa kuenda. Black Jeans. Uko wapi sasa? Acha tungoje kidogo. Hata ndo huyu. Mimi mbona umenieka hivyo Black Jeans?
Habari ya kwenu? Ana kwanza nisalimia, habari yako?
Nzuri.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Uko fiti?
Niko salama.
Kazi imeshakamilisha, kazi iko sawa?
Ndo watoi nishafika na wewe ndo ulikuwa umenieka.
Nilikuwa pahali nikachelewa kidogo juu pia gari juu jamu hivi, na nimekaa sasa kuangalia, naona kazi iko sawa.
Hebu nikae, hata nimechoka kusimama.
Sawa.
Sasa mimi nafika hapa na watoi na kuangalia sikuoni. Nimeboeka na ujue leo niko busy. Kuna mahali nafaa kufika.
Sasa usikasirike saa ile.
Hata sijakasirika.
Sasa leo nimekuja na leo umewaleta wawili juu nilikuwa nataka kama 50 hao wengine wako wapi?
Kulienda kukaharibika. Ay, masanse alikuwa ameroria. Mimi nikaona tu nitoke na hao wawili.
Kuna kwa Mingori na huyo ule mwingine tulikuwa tumeitisha Arjuna hivi.
Mgani huyo? Si nilikwambia mnipe 2 weeks, I mean.
Okay.
Hey. Unafikiri
Sasa ile kitu iko by nilishaongea na tajiri akaniambia, but kwa simu yako kuna ile ametuma nusu by saa 9 hivi, kama saa 9 kama 30 minute hapa itakuwa imefika yote.
Na hiyo ni ujinga. Mi nataka kitu inaisha. Ni atume pesa yote. Mi hakuna venye nitafanya kazi ya ujinga hapa.
Hata nilimwambia juu nilimwambia Queen sitaki tukosane naye kidogo. Akifanya kazi ya akifanya akikosea ni kama amenikosea. Nikamwambia harakishe ya kutumia pesa.
Hey, mi pesa yangu sitakangi mchezo. Mi nakufanyia biashara hapa, nimekuja na watoi.
Hapo ni ukweli.
Alafu yeye anacheza na pesa yangu, hapana.
Hapo ni ukweli. Sasa ni hao umeleta wawili na wako sawa watoto.
Huyu ako 11 na huyu mwingine 11. So unaona pesa ni kama 30 million.
30 million. Sasa na hao wengine itakuwa siku gani?
Wewe usijali. Si ni kila siku nakuletea mzigo.
Kila siku. Kwa hivyo nikupatie kama muda inakaa
Oh, Albino nilisema munipe 2 weeks ndo nitafute watu wangu.
2 weeks. Na hao wengine pia.
Watoi wenye wako nomo kama hawa. Si kesho unachukua wengine. Sina kwambia itakuwa kila siku nakuletea.
Oh, kesho. Oh, kesho. Lakini kesho but niko nataka kuelezea juu kesho kuna pahali nataka kutravel kama Afrika juu bosi wangu sahi ako Amerika. Sasa ndio nataka nifike huko kesho. After kesho nitakupigia simu nikwambie ile siku sasa nitafika sasa ukamnao.
Kesho utakuwa sasa.
Kesho si itakuwa.
Nitakuwaje? Jue.
Ama nitaangalia nikiona venye kutakuwa nitakupigia simu nikwambie ama kesho tutaonana. Najua safari kuna venye nilikuwa nimeipanga, na safari ukipanga kuna pahali tena inakuwa hiyo umeirukisha tena. Kama itaruka tutaonana kesho.
Hebu kaa chini sasa, unaninyonya damu Black Jeans. Sasa nimerauka.
Meshaamka fine
Niliwachukua jana usiku.
jana usiku.
Kazi ilikuwa tu kuwadanganyililia na matamtamu.
Nafaa hivyo. Sasa mimi ndio nimekuja nikaona kazi iko tunaendelea poa. But nitajaribu tu kufanya juu chini. Sitaki kukosea hata kidogo.
Unanijua Queen achezeangi. Ukinichezea, acha nisikuambie tu. Utajua ujui. Hata huyo bosi wako naona anaanza mchezo.
Ah, huyo hawezi kucheza.
Unajua vile mtu hung'ang'ana kupata hawa watoi.
Najua hii ni kazi ngumu.
Kuingiza box yako.
Ni kazi ngumu.
Alafu mtu tu anacheza kwa tu mahali ananichezea. Pesa ananiwekea yenye anataka.
Kazi ngumu. Nitamwambia jaribu kuhakikisha juu sitaki tukoseane heshima hata kidogo. Nitamwambia akikukosea ni kama ananikosea. Unajua kazi itaendelea fiti.
Ukiona na nimedeliver mzigo. Mimi nimefanya part yangu. Ndio nilikuwa nataka nikam na watoi kama 10 lakini masanse bwana.
Haiko sawa. Wanaleta ngori.
Wakarogera nakwambia.
We, na hiyo inakuwa
Kiliumana.
na hiyo inakuwa ni noma. Lakini but tutajua tu venye tutafanya, lakini by hiyo masaa atakuwa amefikisha hizo do.
Edi saa 9 ikipitisha hapo, walai tutaonana na nyinyi, tutakosana.
Haiwezi pitisha. Haiwezi. Haiwezi. But hata kama sitaenda huko tuonane kesho hivi, nitakwambia confirm. Kisha confirm, utaweza niambia ama amehakikisha ama iko vipi. Kama hajahakikisha, mimi zangu nitatoa nikutumie. Alafu huko kwingine ni deal naye.
Ni biashara tunafanya na boss wako.
Hapo ni ukweli.
Akinichezea tu kidogo hivi utajua mimi ni nani.
Hapo ni ukweli.
Mi sitaki uingililie biashara zangu na yeye.
Nakujua.
Though wewe ndio uliniconnect na yeye, lakini hakuna venye utanipea pesa yake akiwa tu huko.
Hapo ni ukweli. Sasa kweli nitajaribu kuhakikisha.
Fanya hivyo juu. Wai, mi sitaki tukosane. Unajua tumefanya biashara miaka ngapi na wewe?
Tumefanya miaka mingi.
Sitaki mtu atukosanishe.
Hatujaanza saa hii. Tumeanza kitambo sana na tunaenda mbali. Lazima kitu iende tu pole pole mpaka mwisho yake bila kukosea na kukosea mtu.
So nasikia tu nahisi njaa by the way. Sijakunywa chai, nimetoka mapema ajue.
We
Alafu wewe nakuja na kutegea hapa uyuko.
leo utatumiwa tu saa hii. Natumiwa tu saa hii utakunywa chai.
Nahisi njaa hata mi
Uko poa lakini pia mimi nimeamka poa.
niko poa.
Ni venye tu lakini nimekuambia pole juu kulikuwa na jam.
Naelewa.
Unajua hizi barabara kukiwa na jam lazima time inaenda juu ya magari. Huwezi ruka magari zingine, ni kama gari yako ni kama ndege.
We iwezi. Mimi nayo naelewa.
Lazima utii sheria za traffic.
So,
Otherwise mimi tu niko tu nimetulia. Yeah.
Jana kuliendaje?
Jana nilienda fiti, tukafika fiti, tukakaa kwa ofisi, tukaongea na boss. Juu alikuwa huko Amerika juu alifika leo. Lakini kufika leo asubuhi tena akanikola akaniambia leo ana travel.
Arudi tena Amerika. Hey.
Sasa akaniambia by saa 9 hivi pesa yako yote itakuwa imefika.
Kazi yake ni kutravel na hajui kulipa watu wake.
Atalipa, unajua pia atalipa, si unaona pia alikutumia nusu.
Hajui Queen ni nani.
Sasa imebakisha nusu. Juu unajua pia huko kuna kazi zingine pia zinafanywa huko pia. Unajua ni kama hii biashara. Hata sisi hati yetu tutakuwa hapa. Siku moja tutakuwa tukue juu.
Aende huko. Mtu akianzisha biashara anajuanga venye atalipa watu wake.
Hapo ni kweli.
Si eti hata ni watoto wa kwanza, alafu tukiendelea si atakuwa ananiwekea pesa yangu.
Hata nilimwambia juu asijaribu kucheza na pesa ya Queen, juu akijaribu kucheza hii mambo itakuwa mbaya.
Inaonekana anijui.
Nikamwambia ikianza hapo
Anijui na ajui kenye naweza mfanyia mimi.
tajaribu kumtuliza juu.
Mimi sitakagi biashara za ujinga.
Tajaribu kumtuliza juu ni mtu wa kuelewa. Hata ulisikia niliongea naye na simu.
Tukaongea fiti pia nikamkuambia muongee naye.
Na leo nitampigia nimpe warning. Juu we hapana. Hii ni siku ya kwanza na ananilipa venye anataka surely.
Si poa.
Hata mzigo haijafika kwake.
We
Nilimpigia asubuhi mapema nikamwambia niko na watoi wawili. Na ananiwekea nusu 15 baada yake yote.
Nitaenda niongee naye ya kutumia pesa yote. Hata hapa kesho hivi nitakuja nikuulize ama amekutumia, alafu nifahamishe ama
Hata unaweza nipigia.
oh, sawa, nakucall.
Juu we mi nataka pesa yangu.
Jasipo
Nikifanya kazi safi pia yeye anafanya yake. Si ati anani we. Hii ni biashara.
Hapa ni ukweli. Na kucheza na biashara ya mtu si poa.
Na mi sichezangi na mtu.
Sasa unaona ni kama ameniweka katikati. Mimi nikamuorganize na yeye. Na wewe unaniamini, na yeye ananiamini. Sasa unajua nikienda pale nimuambie, unajua ukikosea Queen kama mimi unanikosea. Na hiyo ni kama unaniweka katikati. Na usipotuma hizo do, hii maneno itaharibika na hii kampuni itajulikana itafungwa. Ni biashara za haramu tunafanya. Na mimi ikifika hapo mimi nitajiondoa.
Mi namharibia juu hakuna venye tutafanya biashara hapa alafu.
Nimwambie atasukuma noma yake. Juu mimi vitu kupelekwa pelekwa hivi ni kama mpira pale inachezwa. Umeshaiona watu wa mpira venye uchenga ball. Unachenga chenga, unatupia huyu, unatupia huyu. Sasa hiyo ni kama kichwa inapigwa kuchezewa hivi game. Hii hapana, nimwambie hivyo.
Umwambie.
Atakanga kitu iko straight forward.
Hata mimi sijaichezea mtu. Mi ni kweli na nimefanya biashara miaka mingi. Ni yenye tunafanyanga nao. Mi make sure nawapea mshahara after kufanya kazi. Wenye tulikuwa tumeagree. Si eti tulikuwa tumeongelelea 10K naanza kukuwekea 5K.
Hapo hapo.
What is that? Sioni kuniona mimi ni mjinga.
Hapo ni ukweli. Najua biashara ikifanyika hivyo, tena amekataa kulipa. Tena wale watu wako wa mkono uwatume, hey, huyu jamaa anatubeba ujinga. Dakika ya mwisho si ni mimi nitaluzi maisha yangu.
Juu wewe ndo kwanza mimi nitadeal na wewe kwanza.
Hata
Juu wewe ndo uliniingiza kwa hizi biashara.
na mimi kuliko ifike hapo, mimi nitamwambia mimi ukifanya hivyo, mimi noma ni yako. Na hiyo ukifanya hivi noma, ati unipeleke hivi upeleke hivi, juu mimi ndio nitaluzi maisha yangu. Si hata heri niuze kampuni ndio pesa ipatikane ya mwenyewe. Siwezi ruhusu maisha yangu na wewe ndio unanituma. Isikuwe ni kama unanitumia. Ni kitu iende straight forward.
Yeah.
Kama hadi ni deni, Waswahili walisema hadi ni deni. Hakikisha hivi pesa ya mtu umemwekea, biashara iendelee poa. Ukishalipa mtu, ukiona utaendelea na biashara ama utaendelea, chaguo ni lako. Lakini uhakikishie pesa yenyewe umelipa. Hata mtu akienda kununua nguo kwa soko, uendange ati unalipa nusu,
Unaendanga tu umejipanga na pesa yako.
ati ndio ukuje tena ulipe nusu.
Kama una pesa ya kutosha unaachana nayo.
Hapo ni ukweli. Lazima uhakikishe bei yote iko sawa.
Si tunaenda hapo tu kusema yeye niko hata ujui mwenyewe. Mi hata hatujaipatana na huyo boss wako. Hanijui.
Mimi unajua mimi ndio unanijua tumetoana mbali. Isikuwa ni venye
Unajua hata niliingia kwa box yako juu nakujua. Si eti ni venye kuna pesa mingi ama mi niko na pesa. Mi najiweza Queen.
hapo ni ukweli. Hapo ni ukweli. Sasa ni venye hata ni venye baadaye nilikuwa nasikia jina Queen, Queen, Queen. Nashindwa ni Queen mgani huyu? But nilikuona kwa Facebook, Twitter, huko ndio nilikupata. YouTube, nikaonyesha wewe ndio Queen. Yeah.
Unajua kitambo nilikuwa najiita Shiru. Siku hizi ananiita Queen wa Murang'a.
Sasa nikaangalia, nikaona huyu si ni yule rafiki yangu. Tumejuana wakati muda mrefu sana. Sasa ndio nikaanza kufuatilia, kufuatilia, nikahakikisha ni wewe. Ni kama venye nilikwambia nafuatiliwa na simu ndio nikauza zote.
Nakumbuka ukiniambia.
Sasa hiyo ndio niweza kufuatilia, nikaweza kuhakikisha nimepatana na wewe. Kumbe sasa ndio tukaweza elewana sasa kibiashara. Sasa unaona huyo tajiri, huyo big boss akifanya hivyo, sasa itakuwa big boss. Akifanyia flat, Hata nilimwambia sipo kulipa hiyo do yote, sasa atakuwa big boss. Mimi ndio nitakuwa big boss wake.
Mimi nitadeal na yeye.
Eh.
Mimi sijui kama unanijua, wewe unijui. Siku yenye atanichezea.
Eh. Wewe hakujui, unajua mimi ndio nakufahamu.
Hiyo siku ndo utajua Queen ni nani na mwenye una deal na yeye.
Hadi hapo ni kweli. Hadi nilimwambia ukicheza na Queen, Queen anakuanga na jeshi ingine noma. Na wao akikuja, wewe usicheze na yeye. Wewe ni king. Na wewe usicheze na yeye. Wewe fanya hivi, malizie biashara yake, mafesto ya pesa, tuendelee na shughuli. Bila hivyo mimi nitakuhepa. Na nikikuhepa, hii kampuni tutaichukua. Ndio ile pesa iweze kulipa mwenyewe. Yeah.
Anyway, nimeboeka leo na kuna shughuli nilikuwa nini nifanye leo.
Eh? Eh. Eh.
Kuna mzigo nilikuwa niende nipange na maboys waitume huko Tanzania, lakini we vile nasikia sijui ama ni jana tulikaa hapa sana, nasikia nimeboeka, nasikia mwili haina nguvu.
Mhm. Na nikuulize Queen. Na hapa hivi pahali tumekaa kuna kangaji.
Hii place nimefanyia biashara, inakwanga tu imetulia, kunanga watu wengi.
Mhm.
Juu hata nikiingia kuna mwenye ananionanga. Si hata wewe umeconfirm, ukiingia kuna mwenye amekuona.
Eh.
Hii ni place poa ya kufanyia biashara.
Na kuna watu wanasumbuanga sumbuanga watu hata kidogo. Ndio huku next time nikikuja, tunafaa tujipange na peace. Ndio kunaweza lete maneno.
Huku though leo kuna kijana nimeona nikiingia.
Eh. Eh.
Hai, na namshuku.
Eh. Na tuwezi mchukua tumtumie.
Lakini huyo kijana
Eh. We kweli we ni mtu mjanja. Uko na experience. We ni mtu umelelewa mtaa ukagrow, Mungu akakusaidia. We ni mtu mjanja. We sio unaweza muingiza box.
Si kama ako penye nimemwacha.
Eh.
Though kuna venye nimeona na kamwizi hivi.
Eh. Asi hao ndio tunatakanga. Sasa mtu kama huyo ukimchukua na unamwambilia dopo afanye kazi. Siko sawa. Uko na pesa, mimi niko na pesa. Nini tazuia hapo?
Hakuna.
Na pesa ndio inaongea.
Yeah.
Eh? Ama ni uongo?
We gojea tutapanga hiyo kitu. By the way iko poa.
Eh.
Hata naweza mdanganyililia kwa mmoja wa maboys wangu.
Eh.
Nimeona ako fiti na ako na nguvu.
Bas. Na huyo kijana ni kama nimeshamuona mkiwa naye. Niliona ni jamaa mpoa.
Hey. Yaani ni nani huyo? Mtu anaingia tu kwenye niko anashoot mtoto. Eli, amuka. Ndio nini kama amekufa? Mtu ananichezea. Ako wapi? Eli, simama unisaidie kutafuta huyo kijana. Unamwona?
Hapana.